Ajali iliyotokea ni bodaboda alikuwa na overtake upande wa kulia, akakutana na lori akapiga kwa dereva, ndio ajali niliyoona imetokea. Bodaboda alikuwa kapakiza wanafunzi, ndio akapata ajali na wanafunzi.
Kwa hali hii bodaboda anatakiwa kukaa vikao vya mara kwa mara kwenye kila vijiwe vya bodaboda. Maanake hii ishakuwa ni matukio ya mara kwa mara. Kwa hiyo uangalifu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunapaswa kuiasa jamii kwamba vijiwe vyote kupitia uongozi wao wanapaswa kukaa mara kwa mara kuwa waangalifu ili kuepusha matukio kama haya yasiyokuwa la lazima. Sababu hili tukio sio la lazima. Sababu kama aliona kama kuna gari mbele, alafu na hapa kuna zebra, ina maana tayari alitakuwa aweke tahadhari ya kuangalia zebra na kuangalia kilichopo mbele. Na huku akizingatia kwamba amebeba watu wawili nyuma. Unaona? Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo hii nayo inasababishwa na kuto kukaa vikao mara kwa mara na viongozi wale wanaomiliki vyombo vya moto.
Mnamo majira saa 1:30 asubuhi ya leo tumepokea miili ya watu watatu waliopata ajali ya bodaboda. Katika miili hiyo wawili ni wanafunzi na mmoja anasadikiwa kuwa ni dereva wa bodaboda. Miili hiyo kwa sasa imehifadhiwa mochwari na ndugu wameshapatikana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.